Mifuko yake iliyotengenezwa kwa mafunjo au papyrus reeds ambayo zamani ni watalii tu waliokuwa wateja.
Marufuku ya mifuko ya plastiki inazidi kuhisiwa kote nchini Kenya, baadhi ya watu wakiona hali kuwa ngumu, wengine wakichungulia mwanya mpya wa riziki, mmoja wao akiwa John Simiyu.
Nimepongeza serikali kupiga marufuku ile plastiki. Yaani kutumia kitu kama hii.
Japo soko lake laonekana kupanuka majuzi, ubunifu wake ameunoa kwa muda sasa. Akifunga safari ya kwenda Mto Sabaki, kilomita 30 kutoka mjini Malindi, kusaka mmea wa mafunjo au papyrus reeds.
Kapu kama hii tayari ni kizuri, kwa maana unabeba kwenda nayo sokoni, haiharibu mazingira. Ni kitu ya kudumu, yani kitu kama kitu kizuri tayari.
Ufundi wake Simiyu huhitaji mafunjo yaliyo mabichi na muundo wa vikapu hufuata mapendekezo ya mteja. Kwa wakati mmoja biashara ilinoga, akipata takriban shilingi 60,000 kila mwezi, hususan enzi ambazo utalii ulinoga pwani ya Kenya.
Na msedi kama hii tayari nafanya kwa watalii kushinda zile ile plastiki zile. Naona nimefurahi sana. Hata nyingine ile dustbin pia iko nyumbani, lakini iko mbali kidogo, nilikuwa namuonyesha pia mkafurahi. Mkaacha zile za plastiki zile. Mimi yuko nafurahi sana, naweza kupata kazi.
Kwa hivyo kina mama, ningelipendelea nyote muje mchukue chombo chenu, mnabebea bidhaa zenu kwa njia nzuri na kwa njia ya amani, bila kusumbulia maskari, kwa sababu tufuateni sheria ndio vizuri.
Mbali na kuwa upenyo wa ujasiriamali na riziki, vikapu hivi husaidia katika kulinda mazingira, washikadau wengine pia wakisaidia kusafisha ufuo, hususan kwenye fuo za mashariki bara Hindi, ambayo sasa sura yake imeanza kung'aa hapa Malindi. Mark Namaswa, KTN Leo.
Mzozo unanukia upya kwenye sekta ya afya huku wauguzi sasa wakitishia kuondoa wanachama wao kutoka kwenye muungano wa wafanyikazi nchini COTU.